Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, siku ya Ijumaa, Dominika ya 20 ya mwaka C, mwaka wa kawaida wa kanisa. Karibuni tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi ya 40. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba vinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Sifa kwako e Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, neno la Injili tuliyosikia hivi punde kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, tunashuhudia neno hili gawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya watesi wake Kristo. Walitegemea kwamba hawa Masadukayo kwa taratibu wao wangeweza kumnyamazisha Kristo, lakini wakaishia kunyamazishwa wao kwa sababu ya matendo mema aliyotenda yeye mwenyewe. Lakini hawakuishia pale, wakasema tumjaribu tena. Masadukayo, wanasheria wanaibuka, wanamjaribu kwa kumuuliza ni amri ipi iliyokuwa kuu kuliko amri zote. Na Kristo anaweka bayana kabisa kwamba amri ya mapendo ndiyo kuu kuliko zote na ni ya kwanza. Amri hii iliyogawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya kwanza kumpenda jirani na sehemu ya pili kumpenda Mwenyezi Mungu. Neno hili ni mwendelezo wa Injili ya jana Alhamisi ulisikia kwamba sisi tulio wafuasi wake Kristo hatuna budi kuyaishi yale yaliyo ya Kristo, na yaliyo ya Kristo yamejengeka katika amri kuu ya mapendo ambayo inaunganisha Torati na manabii pamoja, yafungamanishwa katika hiyo amri kuu ya mapendo: upendo kwa jirani, upendo kwa Mwenyezi Mungu. Upendo huo tuishije? Upendo huo tuishi kwa maneno, maana mtu kusema nakupenda ni rahisi, lakini kuishi neno linalosema kana nakupenda ni jambo jingine, na ugumu unaanzia pale. Kumbe katika injili hii ya leo tuchukue ujumbe kuu kwamba sisi sote tunaalikwa na Kristo kuishi urafiki wetu na yeye Kristo mwenyewe, tukiyachuchumilia yale yaliyo ya mbingu. Tunapomwona jamaa yetu, ndugu yetu anatupita, hawa anatuzunguka, tuone Kristo ndani mwake, tumuone kama rafiki wa Kristo, na daima tuombeane mema, ili yale yaliyoanzishwa ndani mwetu na Kristo mwenyewe yaweze kutimilizwa katika amri kuu ya mapendo. Tumsifu Yesu Kristo.